Madereva wa bodaboda wa Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia baadhi ya watu wanaofanya vitendo vya uhalifu kwa kutumia pikipiki, kwani hali hiyo imekuwa ikiwaharibia biashara na kupelekea kutoaminika katika jamii. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa wanaomba kuwepo utaratibu maalum wa kuwatambua madereva bodaboda, huku mwenyekiti wa madereva hao akitoa onyo na kulaani vitendo hivyo na ameahidi kuweka utaratibu wa kuwatambua.
Hii changamoto ya hawa wanaokwapua simu za watu na pochi za kina dada Mwenge ni madereva wa bodaboda, lakini si wale wanaofanya biashara ya bodaboda, tofauti na sisi tunaofanya biashara, na kuna wale wanaotumia bodaboda kwenda kukwapua.
Asilimia kubwa alikuwa anajua sasa kwamba madereva bodaboda wa Mwenge ndio wezi, lakini si dereva bodaboda wa Mwenge, ni watu wengine wa pembeni ambao kwamba wamechukua ile kazi ya ukwapua kwamba ndio kazi yao, ila sasa wanatumia kitu gani? Watumia pikipiki kwa kurahisisha kukimbia kwao.
Kuna madereva wengi wana nidhamu ndani ya pikipiki, lakini kuna madereva hao ambao wamekuja wasiojielewa au wasiojitambua. Hii krimu chafu tutaiondoa na wabadilike kuanzia leo, lakini kwamba kishandu tukisha kujua kwenye pikipiki au tuendesha pikipiki ndani ya mkoa wa Dar es Salaam hata ukiama, tuna grupu letu la taifa, tutawasiliana kwamba wewe ni chachu na ni kibaka na ni mwizi, unatumia pikipiki kwa sababu unatuchafua.